Mambo vipi? Karibu It's a Wrap. Kama ndio mara yako ya kwanza unajiunga nasi, hakikisha una subscribe pamoja na turn on alama ya notification. Kombe la dunia kuchezewa Afrika. Hii ni habari mpya ambayo inasumbua sana na kila mwanasoka nadhani anaweza kuwa amefurahishwa na habari hii. Michuano ya kombe la dunia ya mwaka 2030 itachezwa kwenye nchi sita katika mabara matatu tofauti. Taarifa ya shirikisho la soka duniani FIFA imesema nchi tatu za Ureno, Morocco, Hispania watakuwa wenyeji wa michuano ya kombe hilo la dunia kwa mwaka 2030. Kwa Morocco kupewa nafasi hiyo ya uwenyeji wenza wa kombe la dunia mwaka 2030 inakuwa nchi ya pili Afrika kuandaa michuano hiyo baada ya Afrika Kusini iliyoandaa mwaka 2010. Lakini mechi tatu za ufunguzi za michuano hiyo ya mwaka 2030 zitachezwa huko Amerika Kusini, ikiwa ni sehemu maalum ya maadhimisho ya miaka 10 ya michuano hiyo ya kombe la dunia. Mechi hizo zitachezwa kwenye nchi ya Uruguay, Argentina na Paraguay. Michuano ya kombe la dunia ilianza mwaka 1930 nchini Uruguay na mwaka huu itakuwa imetimiza miaka 100 tangu kuanzishwa. Na FIFA imepeleka sherehe hizo kufanyika kwenye nchi hizo ambazo awali nazo zilitangaza nia ya kuomba kuandaa michuano hiyo ya mwaka 2030. FIFA imetoa nafasi kwa wananchi wa bara la Asia na Oceania kuomba kuandaa michuano ya kombe la dunia mwaka 2034 na tayari Saudi Arabia imeonyesha nia hiyo. Mechi ya ufunguzi kwenye michuano hiyo ya mwaka 2030 itachezwa kwenye jiji la Montevideo nchini Uruguay ambako kulichezwa mechi ya kwanza ya kombe la dunia ya mwaka 1930 na baadaye kufuatiwa na michezo mingine miwili itakayochezwa kwenye nchi ya Argentina na Paraguay. Baada ya hapo michuano hiyo itayoshirikisha timu 48 itahamia kwenye nchi za bara la Afrika na Ulaya, kwenye nchi hizo ambazo ni Morocco, Ureno pamoja na Hispania. Kama ndo kwanza unajiunga nasi, hakikisha una subscribe pamoja na turn on alama ya notification, lakini pia usisite kuweka maoni yako hapo chini kwenye eneo la maoni.